Shule ndipo unapojengwa msingi wa familia bora wenye kuleta tija kwa taifa la kesho.
And of course, now which period does it belong?
Wajenzi wa msingi huo ni walimu. Achilia mbali walioajiriwa na serikali, wapo walioajiriwa na shule binafsi, lakini wote wapo majumbani wakichukua tahadhari dhidi ya ugonjwa wa Corona. Wakati walimu wa shule za umma wakiendelea kupata stahiki zao, upande wa pili hali ni tofauti. Baadhi ya waajiri wamesitisha mishahara kwa walimu.
Wapo walimu wengi ambao wamesitishiwa mishahara yao kutolipwa kuanzia mshahara wa mwezi wa tatu na wa mwezi wa nne. Kwa hiyo wengi kule mtaani hawana hatima yao kwamba je, wataishije.
Hawa wafanyakazi wana watoto, hawa wafanyakazi wana watu wanaowategemea. Leo hii ameajiriwa, amefanya kazi mwezi mzima hajapata mshahara. Kwa nini?
Chama cha walimu wa shule binafsi TPTU wanaona hii ni ukiukwaji wa haki na sheria ya ajira.
Tuna maazimio yafuatayo. Moja, tunawataka waajiri wa nchi hii ambao wanamiliki shule zilizokuwa za kiserikali kwanza watengue barua zao za kuwasitishia ajira wale walimu, walipe mishahara yao mara moja kabla hatujachukua hatua zingine za kisheria kali. Lakini pia tunawataka hao waajiri wawalipe full salary mwezi wa tatu, mwezi wa nne mpaka mwezi wa tano. Sasa mwezi wa sita sasa Juni, kwa kuwa tumeshamuomba waziri kukutana naye, tukutane kama wadau wa elimu na serikali, tutafute sasa njia mbadala, sio kupendekeza, tujadili, tuumize kichwa kati ya serikali sisi na wao kwamba sasa walimu tunawasaidiaje.
Rais wa chama hicho Cornel Bupolo, licha ya kuwakemea wamiliki wa shule zilizositisha mishahara, anawataja kama wahujumu uchumi.
Kuanzia mwezi wa 12 mwaka jana wa kwanza mpaka leo tunaposema, hao wanaachwa wanatembea mitaani wakati ni wahujumu uchumi. Tunaomba Wizara ya Kazi, maafisa kazi wote mikoani waanze kufuatilia moja baada ya shule nyingine. Kama shule italia kwamba haina uwezo, tunaomba hiyo shule itaifishwe mara moja.
Nchini Tanzania panaelezwa kuwa na shule binafsi zipatazo 2642 na walimu 89,745 wameajiriwa katika shule hizo. Innocent Alois, Azam News Mwanza.